Wanasemanga oh, Kalonzo hawezi mkutano hapa Nairobi. Oh, Kalonzo hawezi jaza Uhuru Park. Mtu wa kujaza Uhuru Park ni Agwambo peke yake. Mtu wa kujaza Uhuru Park ni Raila peke yake. Hapa mahali mnaona watu wamejitokeza kwa wingi hivi, hii si Wote Stadium ambayo iko huko Makueni. Hapa mahali mnaona watu wamejaa hivi, hii si Mulu Mutisya Stadium ambayo iko huko Machakos. Hapa mahali mnaona watu wamejitokeza hivi kwa wingi, hii sio Kitui Stadium ambayo iko huko Kitui. Hapa ni Uhuru Park, Nairobi, the capital city of this country. Watu wamejitokeza kwa sababu ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo ni ndume, mahali imefika Kalonzo amebakishwa kuapishwa peke yake. Kalonzo ni ndume sahi ya siasa hapa Kenya. Kama Kalonzo anaweza jaza Uhuru Park peke yake, my friend, Kalonzo amebakisha kuapishwa.
Kalonzo sijui nini. Oh, Kalonzo.
Buy one get one free.
Oh, Kalonzo.
Oh, baba ni mkwamwaji kundi. Oh.
Oh, Kalonzo hizi jaza Uhuru Park. Hapa ni Mulu Mutisya Stadium. Oh, Kalonzo haizi jaza Uhuru Park. Hapa ni Mulu Mutisya Stadium. Acha niwekee waone bwana. Check hiyo. Hiyo ni Mulu Mutisya Stadium.
Kwa hiyo mnajaribu kusema value ya Kalonzo imepanda.
Nasemaje?
Ndio.
Kalonzo is the last man standing.
Kwa mpigo.
Na msipochunga atapita katikati yao mpaka State House.
Ndio. Where is the lie? No, it's possible by the way. Inawezekana.
Katikati yao mpaka Stadium, State House.
Nasemaje? Atakuwa anaenda State House kusalimia Rais William Ruto. Kwenda State House anaweza. Lakini akipita katikati yao, atapita katikati ya kina Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, akienda kusalimia Rais William Ruto.
Yani mwanangu, this time round I have a lot of hopes with Kalonzo. Tafadhali asigeuke zile vitu analima.
Hawezi.
Yani Kalonzo Musyoka, usigeuke vile vitu unalima.
Angalia. Nasemaje? Si umeona hata wewe saizi ingekuwa ni Kalonzo wa zamani, angekuwa amewatangulia kama Jalango alivyotangulia. Angekuwa ndo ameenda kuangalia, je, kukoje kule, ndo aje aambie wenzake, oe, kuko sawa, twendeni.
Lakini watu walimtangulia.
Last man standing.
Pigo tena zaidi.
Steve Manistivo Kalonzo Musyoka, leo ulivurika, uliweka watu Uhuru Park. That is the way it should be. Many people, including Raila Odinga supporters, including William Ruto, thought Kalonzo hawezi jaza Uhuru Park. Uhuru Park ilikuwa imevurika. Ulijaza Uhuru Park na kila mmoja alikuwa Uhuru Park, alikuwa kwa kofia ya blue, kofia kala ya Wiper. Pili, kumkaribisha Dr. Fred Matiang'i kwa mkutano kwa Wiper, na Dr. Fred akaingia na shati ya red kuashiria Jubilee. Rigathi Gachagua alikuwa pale pale akiwakilisha DCP. Vile vile Martha Karua, Mama Iron Lady, alikuwa pale akiwakilisha chama yake. Vile vile DAP Eugene Wamalwa. It was a good sign, a good gesture. Na Justin Muturi na DP, a very good gesture. Sasa wale walikuwa wanafikiria nyinyi mmesambaratika, na bado wakaona Matiang'i pale, Riggy G pale, ole wao, aibu kwao, sababu walikuwa wanaendeza propaganda, Matiang'i na Riggy G wamekosana, sijui Kalonzo Musyoka mtaki huyu. Hakuna kitu kama hiyo. Pale jikoni mpishi akipika chakula, masahani zitaanguka, mwiko ita kidogo, unaingiza kuni kwa meko, mara unakuja hapo unatoa jasho, mara mtoto analia kwa mgongo. La muhimu chakula iweze kuiva, iletwe kwa meza. Chenye Wakenya wanataka mkue pamoja.
So Matiang'i akienda kuzindua chama cha Jubilee, akienda kupeperusha, akienda kuwekewa hiyo, akienda kupewa hiyo ticket ya Jubilee apeperushe kama mwanachama wa Jubilee kwenda mbele, na nyinyi Matiang'i atawaalika mkuje nyinyi wote. When it will be red everywhere. Like today Kalonzo, it was blue. I liked it. Rigathi Gachagua akiingia na yake ya DCP, mvurike huko nyinyi wote. So that you confuse more this government as we plan to unveil our flag bearer come 2027. I mean come next year around December. Whichever way, whatever sacrifice you must make, weka Wakenya mbele. Ile muungano mtakubaliana ndio Wakenya wanataka. Mtu asipanduke. Twende hiyo safari. Unit of purpose, we take Kasongo home. Hiyo unajua mimi naongea kwa niaba ya Wakenya wengi sana because I'm the chief opposition supporter Kenya mzima. Mimi Andruchi. Maybe tukishirikiana na kijana mwingine kutoka pale Nyamasibi anaitwa Zachary Ontweka. Tunashikilia opposition ndio kusema Kenya hii, na hivyo ndio tunaenda mbele. So nimewaambia mapema, kazi nzuri Kalonzo Musyoka. Unganisha taifa. Matiang'i aunganishe taifa. Riggy G aunganishe taifa. Martha Karua aunganishe taifa. Tusonge mbele kama timu. Na hivyo ndio tutasonga mbele. Kasongo tutampiga a difference of 3-4 million votes. Hakuna mahali ataiba kura.
Chama cha Wiper Patriotic Front kimemuidhinisha rasmi kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Katika kongamano la wajumbe wa chama hicho lilofanyika hapa jijini Nairobi, Kalonzo Musyoka amesema kuwa yuko tayari kuwarai vinara wengine wa upinzani kumuunga mkono katika mchakato wa kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Stephen Leto sasa anaarifu.
Wafuasi wa chama cha Wiper Patriotic Front walimiminika katika uwanja wa Uhuru Park kwa mkutano wa kumuidhinisha kinara wao Stephen Kalonzo Musyoka kuwania urais mwaka wa 2027. Kwa nyimbo, densi na miondoko ya aina yake, chama hicho kilimkabidhi Kalonzo tiketi rasmi ya kuwania urais. Na baada tu ya kukabidhiwa tiketi hicho, Kalonzo alitoa kucha zake nje na kumvamia Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.
We pay taxes for services we never receive. No jobs, no medicine, no food and no relief.
Baadhi ya viongozi wa upinzani waliohudhuria wakiunga mkono azma yake.
And we promise the people of Kenya nothing short of liberation, a better life, a prosperous life.
People have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, but it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is.
Katika bustani ya Uhuru, nyuzi joto za kisiasa zilipanda, huku kinara wa DCP Rigathi Gachagua akiashiria kuwa Kalonzo ndiye atabaini mshindi wa kinyang'anyiro cha urais.
Mimi nimepima siasa ya Kenya, pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa.
Hii ukora ya Ruto si lazima jameni wa Kenya, lazima tuiweke kwa kikomo.
And the Gen Zs and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot.
Safari ya ikulu ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka imeng'oa nanga rasmi hapa katika bustani ya Uhuru. Sasa kilichosalia ni Kalonzo Musyoka kuwaweka pamoja viongozi wote wa upinzani na kutafuta uungwaji mkono wao ili kuhakikisha kwamba yeye ndiye anabeba tochi ya upinzani katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Stephen Leto, runinga ya Citizen, katika bustani ya Uhuru, kaunti ya Nairobi.
Kazi.
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob na umeregister kama voter?
Eh? Voter. Hiyo bado
sijaregister. Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini?
Gen Z chukua kura. Time ya maandamano mlitokea ati sijui one term, two term, hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman, enda chukua kura.
Hiyo, acha tuone hiyo. Ah, wacha nikupige tu tam sasa. Wacha hii sana.
Gen Z mnatoa wapi time ya kucheza pool na mna vote? Enda chukua kura. Very nice. Gen Z, mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake. Mregister kama voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Sinakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho na zamkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia hadi naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Gen Z unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.